Bwana Yesu asifiwe. Na hali wapendwa wana wa Mungu, kesho Jumatatu ni siku ambayo serikali yetu imetangaza ya kwamba watoto wote kuanzia chekechea mpaka sekondari wanatakiwa kuwa madarasani kuanzia kesho. Kadhalika kwa kidato cha sita, kesho wanaanza mitihani. Hawa ni watoto wetu, tunatakiwa tuwainue na kuwaweka mbele za Bwana, tuwaombee. Yamkini wazazi mpo wenye watoto wanaotakiwa kwenda shule. Yamkini kuna wazazi ambao watoto wako shule lakini kesho wanatakiwa kuanza mitihani. Hili jambo si jambo dogo. Tumuombe Mungu aweze kuweka ufahamu ndani ya watoto wetu wale wanaokwenda kufanya mitihani. Bwana Yesu akaondoe hofu ndani yao, kwa maana huo mtihani wa kidato cha sita ndio daraja la wao kuwawezesha kwenda chuo kikuu na vyuo vingine vya kati. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tumsihi Mungu ili awakumbuke watoto wetu, akawakumbushe katika yale yote ambayo walipata kujifunza, akawape wepesi wa kujibu maswali sawasawa na watahini walivyoweka mitego yao wakaitegue. Mungu akawape wepesi wa kuitegua hiyo mitego. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa watoto wengine wanaokwenda kuanza masomo pia, hali kadhalika tuwaweke mikononi mwa Mungu, ulinzi wa Mungu ukawe juu yao, ili Mungu akawalinde, ili Mungu akawafunike na damu yake, nguvu za giza zisiwakaribie, yale yote ambayo yamkini walisahau wakapate kuyakumbuka vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Tulitangaza hilo na kualika ya kwamba tuende kuomba. Naomba basi tuwakabidhi wote mikononi mwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunawaleta watoto wetu wote wa Mlima wa Moto ambao wanakwenda kuanza madarasa kesho. Bwana Yesu, watoto hawa wote pamoja na watoto wa Kitanzania mahali popote walipo, tunawaleta Mungu mikononi mwako. Yehova Mfalme, Mungu mwenye nguvu, damu yako na kusihi ikawafunike, damu yako ikawatakase, ukawaweke ulinzi mbele yao na nyuma yao, kulia na hata kushoto kwao. Roho wako Mtakatifu akawakumbushe katika yote. Bwana, wewe ni Mungu peke yake ambaye ulisema watoto wetu utawaelimisha wewe, nasi Mungu tunawasogeza mikononi mwako. Wapo watoto wa chekechea, wapo watoto wa darasa la kwanza hata kuendelea mpaka kidato cha tano. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa umoja wa Watanzania, Mungu tunasema ni asante. Umetupa watoto hawa, wamekuwa baraka, nawe Mungu umesema wamshike elimu na wala wasimuache aende zao. Katika jina la Yesu ninawakabidhi mikononi mwako. Mungu mwenye nguvu, Mungu anayejua kulinda, Mungu anayejua kutunza, Mungu anayetakasa, Mungu anayeponya, fungua fahamu, fungua akili, fungua uelewa, wajaze baraka wazazi wao, wakawawezeshe yamkini kulipa mahitaji ya shule, pengine ni ada, pengine ni uniform, pengine ni madaftari, chochote kinachohitajika. Yesu, uwasaidie wazazi wakaweze kuwatimizia yote. Asante Bwana Yesu, Mungu mwenye huruma. Baba, ninawainua pia watoto wote wa kidato cha sita ambao ratiba ya baraza la mitihani ni kwamba kesho wanatakiwa waanze mitihani hiyo kwa muda wa wiki mbili. Mfalme mwema, Mungu mwenye nguvu, wasaidie Bwana, wajaze ujasiri, wajaze nguvu, waimarishe Mungu, wakajue ya kwamba mtihani huo hautakuwa wa kuangusha, bali utakuwa wa kuwainua. Mungu, wakafaulu daraja la kwanza, wakafaulu daraja la pili. Mungu asante kwamba utawavusha na kuwapeleka kwenye vyuo vikuu na kuwapeleka kwenye vyuo vya kati. Mungu, wakafanikiwe, wakawe baraka kwa nyumba za wazazi wao, wakawe baraka kwa taifa letu, wakawe baraka kwa mataifa mengine. Katika jina la Yesu tunaangusha roho ya hofu ndani yao, tunaangusha roho ya mashaka ndani yao, ikatenguke na kuondoka katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, tunasema asante Bwana. Asante Bwana Yesu kwa wema wako, kwa ukuu wako, kwa uweza wako, kwa utukufu wa jina lako. Tunawakabidhi mikononi mwako Mungu uliye hai, wakumbatie, watie nguvu, waimarishe Bwana. Asante Mungu kwa neema yako, Tunakubariki, tunakushangilia Mungu kwa kukupigia makofi. Jina lako libarikiwe. Asante Mungu kwamba umetusikia. Nawe ulisema jambo lolote tutakalokuomba Baba kwa jina la Yesu, tuamini ya kwamba ni letu nalo limekuwa. Asante Bwana kwamba umetenda. Tunakutukuza na kukubariki wewe peke yako, mfalme wa amani. Asante Bwana, pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Watumishi wa Mungu, asante sana kwa kuja kwenu. Asante kwa kuhudhuria ibada hii. Asante. Naomba muwe wakili, mawakili waaminifu, mawakili wema wa kuwaita na wengine tena, ili nyumba ya Bwana ikapate kujaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlima wa Moto ndio mahali pako, ndio kisima chako cha kuchota baraka. Ndipo nguvu za Mungu zipo kwa ajili yako, ni kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto. Bwana Yesu asifiwe. Asante, hatutakuwa na mambo mengi, lakini lipo tangazo la kwamba wale wote ambao Bwana Yesu alitupa walizaliwa kwenye madhabahu hii kuanzia mwezi wa tatu, ninamaanisha wokovu, waliopokea wokovu kuanzia mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, tunamaliza sasa mwezi huu wa sita. Hapo katikati tulisimamisha zile huduma zingine za kwenda kubatiza, tulisimamisha kwa sababu ya shida ya ugonjwa wa korona. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu tuliwaongoza sala ya toba, ni kweli, lakini bado jambo moja la kukamilisha imani ni lazima mzame kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Uzaliwe kwa upya kwa maji mengi. Tunawaomba basi kama mpo, mtasogea ibada tutakapokuwa tumeahirisha, mtasogea viti vya hapa mbele, mtakutana na mchungaji Asenga, atawapa utaratibu jinsi gani ya kuweza kufanya.